Saba amesema ashuki pale juu.
Tutaona. Sisi hapa hatujacheza, tuko nafasi ya 8.
Ndio. Mpo nafasi ya nani?
Hatujacheza, hatuna mechi hata moja, hatuna cup hata moja ya msimu huu.
Mbona nafasi ya nane?
Tuko nafasi ya 8. Hatuna goli lolote.
Mkicheza
Tukicheza je? Wao wenyewe wanazungumza wanakupa. Ukweli niwaambie. Timu ya kuizuia Azam FC msimu huu hakuna.
unatamani kukutana nao mapema hivi.
Mimi ndo nawaambia. Wale tunacheza nao raundi ya 4.
Kesho kutwa raundi ya
Ndio.
Si raundi ya 4.
Ndio.
Sio mbali.
Ndio unatamani?
Walete
Eh?
steka la wa.
Ndio unatamani wakati striker alishaanza mambo yake.
Aje steka la wa kawaka.
beki yao kwanza, nani ya kumzuia Blanco?
Yuko pale Karabo Shama.
Chema Londi Shama.
Karabo.
Chema Londi Fondo.
Inshallah.
Eh?
Inshallah.
Abdulrazak Hamza.
Inshallah.
Yupo goalkeeper Kamara South Africa.
Huyo Abdurazak alikuwepo mechi ya mwisho tunacheza pale.
Lakini sawa.
Timu yake sisi tulicheza nayo tukacheza.
Okay.
Mbili.
Sawa sawa eh? Kwa hiyo msiongee kwa nguvu, watashtuka.
Okay.
Msiwashtue. Waacheni.
Eh?
Kwa Simba
Simba haendi popote?
Na unaungana na Ali.
Vile walivyocheza na wale sijui Fountain nini sijui wale juzi. Waambie wajichanganye. Pesa matoleo na ipia. Waambie wajichanganye wakae kwenye club.
Utaelewe.
Wewe waambie tu hata game ya kirafiki tucheze usiku mwingi watu wasione.
Atachoma nne pale.
Chamazi bali.
Hashim.
Kitu cha usiku pia mchezo wa usiku Rwanda mngekifanya.
Hashim.
Ile ninayoongelea timu yako.
Mimi narudi kwenye Champions League
Huyu
Ile mazungumzo ya Champions League tushamaliza.
kwamba mmetoka.
Tushamaliza. Tumetoka.
Sasa naishikaje hapa?
Hatupo. Wao wataenda makundi wamesema.
Mpe hali mzuri hapa.
Mimi nawaombea kheri inshallah.
Eti Hashim.
Nawaombea kheri kwa sababu wana morali, wako determined. Nawaombea kheri inshallah.
Kuna namna inakuumiza watu
Ila
unawaona utabaki.
wanapotumia uwanja wenu vizuri. Kwa mfano Yanga apata magoli 10 kwenye uwanja wenu.
Lakini nawakumbusha pia kulipa kwa muda.
Okay.
Mwana kuchelewa kulipa.
Ukiwa unakuja kwenye viwanja vya watu unakumbushwa kulipa kwa muda. Usicheze Januari ukalipa Mei.
Kwa ana shida ya kulipa.
Cheza Januari, chelewesha basi lipa, cheza Januari 3 lipa hata Januari 10. Wenye uwanja wanaweza kuelewa. Lakini ngoja niwaambie ni kitu. Swala la mtu kuutumia uwanja wako wa nyumbani alafu akafanya vizuri. Angalia na mimi ambaye naambiwa hivyo kwamba timu yangu imefanyaje.
Ulishinda moja.
Nimefanya vizuri au sijafanya vizuri?
Alishinda moja kwake.
Nimeshinda moja, nimefanya vizuri, sijafanya vizuri.
Nataka aweke swali vizuri, ulishinda kwako moja.
Nimeshinda mimi moja, nimefanya vizuri nyumbani and I am very proud of my team.
Ukaenda
Nataka nishike mic.
Tumekwenda kwenye mchezo wa pili, hali ikawa tofauti.
away Rwanda.
Kwa hiyo tumefungwa.
Hali gani?
Nimekufurahisha hiyo?
Mbona unafurahi sana?
Sana.
Hashimu Ibwe.
Nipisha nifanye interview.
Anakuchanganya.
Huyu hajaoa, akifa anasomewa hakika, asomewi hitima.
Zaka amerudi pia. Samahani, swala mwisho. Amerudi.
Zaka yupo yeye.
Naye mnaenda naye?
Sema bosi wako yupo.
Naye mnaenda naye?
Sema bosi wako yupo.
Ni bosi wake
Ni bosi wake?
Sema basi niulize bosi wako yupo?
Ni bosi wako Ali.
Naye mnaenda naye?
Niulize basi mimi bosi wako yupo?
Sijui nani sasa Zaka.
Zaka bosi wangu wewe niulize sasa swali.
Okay.
Bosi wako Zaka yupo?
Yupo. We bosi wako yupo?
Mkono.
Huyu bosi wake nani? Hashim huyu bosi wake nani?
Hawezi kuelezea.
Bosi wake nani?
Bosi wako yupo?
Bosi wake ni upi Hashim?
Bosi wake si engineer.
Zaka mnaenda naye?
Ndio nakuuliza na wewe bosi wako yupo?
Kwa swali langu la mwisho.
Mbona unazurura mwenyewe? Bosi wako anajua kama uko huku.
Usipolijibu utabakia. Zaka amerudi?
Bosi wangu Zaka amerudi. Bosi wako wewe yupo?
Simjui bosi wangu.
Bosi wake ni upi?
Tasha mzungu yupo?
Simjui bosi wangu.
Mzungu.
Nakuuliza wewe shehe, kama Zaka amerudi, basi jambo la kheri.
Mzungu. Haya, bosi aje yuko wapi bosi aje?
Okay.
Sijui yuko wapi.
Kumbe Haji Manara ni bosi wake.
Sasa wewe bosi wako hujui yuko wapi? Mimi bosi wangu najua.
Bwana.
Tulishia wapi?
Tulishia kwa APR mbili.
Haya, tuendelee. APR mbili.
Leo ni kama amerudia kazi yake ya zamani ya utangazaji.
Unafiki.
Sio utangazaji.
Unafiki.
Ipo kuna story kwamba Feisal amegoma kuongeza mkataba.
Au tumuulize kwamba au basi.
Kuna story Feisal kwamba amegoma kuongeza mkataba na mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu.
Kuhusu Faisal.
Hizi story
Mkataba.
Ngoja niwaambieni kitu. Sisi wote ni wanahabari. Ili uwe mwanahabari kamili, nafikiri ni ufanye hiki ambacho unakifanya sasa hivi.
kule nilikosa ndio hii hapo saba.
Ni lazima usikie pande zote mbili ziko.
Yaani ndio mlango kushuti.
Bahati mbaya Feisal sio mtu wa mipasho wala sio mtu wa kuongea.
Mtaka pesa sasa.
Angekuwa ameshasema hivyo kwa sababu watu wengi huwa wanazungumza story tofauti tofauti kuhusu yeye na hajawahi kujali. Anachokifanya ni kuhakikisha anafanyia kazi yake uwanjani na kila kitu. Feisal ndiye mchezaji mzawa anayelipwa vizuri kuliko mchezaji yoyote. Ndiye mchezaji mzawa mwenye mkataba mzuri kuliko mchezaji yoyote kwa sababu ya quality yake, kipaji chake na vile ambavyo anatufanyia kwenye timu. Hizo stori za kwamba eti amegoma kuongeza mkataba, mkataba wa Feisal umebaki muda gani?
Kwanza amecheza msimu mmoja na Azam FC. Ana mkataba wa miaka 2. Kisheria tunatakiwa tuanze kuzungumza miezi 6 kabla ya mkataba wake kumalizika, au ikiwapendeza pande zote mbili, kabla watu wakafanya marekebisho hapa katikati mpaka zungumzwa. Kwa hiyo kwenye hizi pande mbili kuna namna ambavyo watakaa wenyewe watazungumza, lakini hakuna mazungumzo yote ya mkataba ambayo yamefanyika na Feisal. Hakuna kitu chochote ambacho kimezungumzwa kuhusu mkataba, lakini kwa ukubwa wake ikitokea kwamba inabidi tuzungumze live live, aondoke Azam FC.
Lakini nimepokea ofa kutoka Kaizer Chiefs ambao pia wanahusishwa kuleta ofa kwa Feisal.
Hatujapokea ofa yoyote karibuni. Mimi uzuri huwa nasemaga black and white. Hatujapokea ofa yoyote mpaka sasa hivi. Wasalimie kaka, salimie na bosi.
Ibwe, msimu huu labda tutarajie makali yale yale.
Na bosi wake umesisitiza kwa bosi hapo.
Salimie na bosi. Ha?
Naenda ndugu yangu.
Salimie na bosi. Alafu uzuri hapa unatembea salamanda hapo.
Kwani mbona anakuaga mara mbili mbili?
Watu wanafiki. Huyu kasharuka level ya unafiki, yani wako wanafiki watatu mzandiki.
Kwa hiyo wanafiki wakiwa watatu.
Eti
Au wasubiria nauli.
Kama ipo nipo shehe.
Ah, kuna
alisema atakupigia simu eti upite mitaa yake kule Rwanda. Alikupigia kweli?
wapi?
Rwanda.
Hivi kaka kweli hiyo jambo mbona hujafanya?
Nilikuwa unajua una stress.
Hapana kaka, nikiwa na stress ndio nakuwa mbaya kweli kweli. Nikiwa na stress nakuwa hatari.
Ile timu ile
Wahada wala afu amin. Kaka, interview ni ya kwako ni ya kwako.
tumekaa hapa.
Jamani, mimi nawashukuru kwa muda wenu.
Jambo la mwisho kuelekea katika mchezo wenu
Hapa
Tumalize na hiyo dhidi ya JKT.
wa ligi kuu dhidi ya JKT Tanzania.
kaka, nijibie swali la JKT sasa.
Ile timu huwa anapanga dabo au wewe?
Mimi hapa. Haya.
Masao amekupania kweli kule Mbweni.
Masawa amekupania, amezungumza mengi.
Masao mwalimu wangu mimi. Kwanza huwezi kubishana na wakubwa wako kwenye kazi, huwezi kubishana na watu ambao wamekuzidi umri. Nafikiri yeye mwenyewe anazungumza huku anaogopa. Anajua quality ya timu yetu ikoje, anajua hasira ambayo tuko nayo, lakini anajua kwamba determination ambayo tuko nayo ni ya kuwa tunafanya vizuri ligi kuu. Kufanya vizuri ni, kwenye ligi kuu ni pamoja na kuwafumua JKT Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu ametuandalia kichapo cha mzalendo, sisi tutakwenda alafu tutawapa dakika 45 za kwanza wajipime, je, kimekubali au kimekataa. 45 za pili wananchi raia tunapigisha kwata mahafali.
Kwenye hilo uwanja pia tutegemea kuwaona kina Eva Meza, Blanco, Jenier
Kwani ni uwanja ambao una tofauti gani na viwanja vingine ambavyo vinachezwa? Of course wachezaji wetu kwanza, kwa mazungumzo ya kocha, kesho Mamadou Momo Samake Samaki mtu anacheza.
na kuperform pale pale. Okay, tutamuona pale.
Atacheza pale Sheikh Nadia Kite, atacheza Samake, atamuona Saaduni, mtamuona Blanco. Wanajeshi hajawahi kuona wa Colombia wakicheza kwenye viwanja vyao. Kesho wataenda kuwaona wazungu wa Tasha wakipiga bolu pale, watachimbika.
Sawa.
Ibwe, shukrani.